Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana, mbele yangu nimekuja na ugeni mkubwa sana. Bwana asifiwe.
Ndio.
Mimi sio mgeni rasmi, sio kaza kunishangilia ukajua ndio mimi, hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja na mgeni mkubwa sana. Ninamshukuru Mungu. Wakati siku moja namwambia Mungu, nataka uniinue. Mungu akasema, unaomba vibaya. Ukitaka kuinuliwa unamuomba ndiye Mungu akupe watu ambao ataenda nawe katika mafanikio. Haleluya.
Amen.
Hatuinuli peke yetu, Mungu anatupa watu wa kutufikisha mahali fulani. Haleluya.
Amen.
Hakuna anayekwenda peke yake, hakunaga hiyo kitu. Ukitaka kuinuliwa Mungu anakusogezea watu fulani na wewe naye. Haleluya. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao Mungu ameniinulia ni pamoja na wewe.
Amen.
Mpige Yesu makofi.
Haleluya. Nawapenda. Najitambulisha tena. Mimi naitwa Dora Mjaluo anayempenda Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kule kwetu anasema vita ni vita mura, lakini mimi nimeacha vita na pambana na Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nimeongozana na dada yangu mpenzi anaitwa Devota Chamba. Ninaomba mpenzi usimame.
Amen.
Kanisa ni mama mwenye hofu ya Mungu, anayempenda Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tunapenda kumuita mama wa mabinti na vijana.
Amen. Amen.
Ukiwa na shida yoyote kiimani, kimwili, tunaongeza na kiroho, chukua contact zake.
Amen. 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 Amen.
Anaitwa mpenzi, hebu simama kuone basi.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Anaitwa Jenny Chamba.
Amen. Amen.
Vijana samahani, msije mkaona yuko single.
Amen. Ah.
Nishakula mahali.
Ah. Aha.
Dereva wangu mzuri sana, mtoto wangu mcha Mungu anayempenda Mungu.
Amen.
Kijana ambaye hakuwahi kuvuta bangi wala kunywa pombe wala kuwa kwenye vijiwe vya watu ambao siku zote ibilisi anawatafuta.
Amen. Amen. Amen.
Kijana wangu simama huko nyuma uliko. Hapo na waruhusu ruksa.
Sawa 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 sawa. Bwana asifiwe.
Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Basi bila kupoteza wakati, vijana wamejipanga na ujipange kupokea kile ambacho kimeandaliwa.
Amen.
Naomba vijana msogee sasa kwa ajili ya wimbo maalum ambao umeandaa kwa ajili ya kanisa. Karibuni na Mungu awabariki.
Amen.
Piga kelele kwa Yesu, kwa Yesu, cheza kidogo kwa Yesu, inua mikono kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, cheza kidogo kwa Yesu, inua mikono kwa Yesu.
Ananipenda, ananijali, amefanya njia.
Yes. Oh, yes. Ninacheka. Oh, ninacheka. Ninaringa. Oh, ninaringa. Ninaringa. Oh, ninaringa. Ninaringa. Oh, ninaringa. Piga kelele. Piga kelele. Vigelegele. Cheza kidogo. Inua mikono.
Vigelegele kwa Yesu. Aha. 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 Asante.
Vijana watakuwa wanaweka mambo vizuri. Kuna zawadi kubwa inakuja. Sema kuna zawadi kubwa inakuja.
Yes.
Shida zako zitatatuliwa kaka, usilie, usichoke, njoo kwa Yesu utapata vyote.
Hadi sasa vijana hawajawahi
Usilie, usinungunike.
Yes. Yeah. Muziki utakuwa hapa, sio waachie. Basi vijana mbarikiwe. Tunaendelea na ratiba kama kawaida.
Risala ya vijana wa Gospel Assembly Church kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Kundi hili ambalo liko mbele yenu ni vijana wa Gospel Assembly Church Chanika kwa mchungaji Wilonja Omari. Kundi letu lilianza na vijana wachache na hatukuwa na mradi wowote. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, kundi letu limefanikiwa katika maeneo mengi kutokana na kazi nzuri zilizofanywa na vijana wote ndani ya mwaka huu 2020. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuhubiri Injili ndani na nje ya Chanika ili kuwafanya vijana wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kurekebisha choo kinachotumiwa na wageni wanaotembelea nyumbani kwa mchungaji. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza kununua chombo cha muziki ambacho kitasaidia kuweka vizuri mazingira ya muziki kwa ajili ya kumsifu Mungu aliye hai. Zaidi ya hayo, tulianzisha kiwanda kidogo cha kuzalisha sabuni kwa ajili ya kuongeza kipato chetu. Ndugu mgeni rasmi, tuna malengo ya kuboresha mradi wetu wa sabuni kwa kuongeza uwekezaji ili kuongeza kipato ambacho kitatuwezesha kushiriki katika shughuli za kanisa, ikiwemo ununuzi wa vyombo vya muziki na ujenzi wa kanisa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kuna changamoto ya kukosa mtaji wa kutosha katika kuendeleza mradi wetu wa sabuni ambao unahitaji kuwa na usajili wa kudumu pamoja na nembo. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utuwezeshe ili tuweze kufikia malengo yetu. Asante.
Nilisema upendo wenye wivu. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Dadangu, naomba usimame. Hujawahi kuniangusha.
Kwangu mimi nitawapa 200,000.
Mungu awabariki. Asante dada. Yahweh.
Atakachonijalia Mungu nitaweza kutoa 50,000.
Amina. Amina. Umelipokeaje hili kitu au umejisikiaje kama mzazi?
Ninayo furaha kubwa sana ya kupindukia kabisa kabisa. Macho yangu yanashangaa kuona mambo makubwa ambayo Mungu amefanya.
Amina.
Hata ufahamu wangu unarudisha tu shukrani kwa Mungu kwa yale ambayo nimeona.
Amina.
Kabisa kabisa. Sina maneno mengi, nina shukrani sana kwa Mungu.
Amina. Amina. Mungu akubariki babangu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mama, umejisikiaje kwa siku ya leo, jinsi unavyoona watoto wako, mambo uliyoyafanya, wageni waliokutembelea uliowaita wamefika, Umejisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sina la kusema, ila namshukuru Mungu ametenda mambo makubwa. Kwa kweli kama nilivyosema, wamama wa hapa wamejitolea sana kwenye maombi.
Amina.
Wameomba sana kuhusu sherehe hii. Na Mungu ameonekana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najivunia huyu Mungu ametenda mambo makubwa.
Amina.
Na pia najivunia baba.
Sasa sema mama. Sema mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najivunia baba sana. Kwa kweli kama ulivyosema, ulijuaje? Ana hekima sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hawa vijana wamefanya kazi kubwa sana mpaka kufika hapa tulipofika. Wamefanya kazi usiku na mchana. Wametoa muda na pesa zao za kutosha kwa kufanikisha kazi hii. Nataka niwapongeze sana kwa kazi ambayo wameifanya. Lakini kwa ushirikiano wa vijana wengine ambao walio hapa, ambao wanajua ni jinsi gani walivyowapa ushirikiano hao. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wangu, kama kiongozi wa msafara huu, napenda nitambue kazi ambayo mmeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabisa, mmefanya kazi kubwa na Mungu wa mbinguni hatakosa kuwapa thawabu kwa kazi ambayo mmeifanya.
Thank you.
MC, zawadi bado ni nyingi sana.
Welcome now. Ndio.
Zawadi bado ni nyingi.
Ndio.
Hii hapa vijana wanasema ni ya shemasi wa kanisa.
Mimi hapa, mimi huyu.
Ya shemasi wa kanisa.
Shemasi.
Naomba shemasi wa kanisa uje kuchukua zawadi yako.
Ndio. Hebu kimbia haraka shemasi.
Na wale ambao mmeshirikiana nao mnajijua kwa viwango gani. Mungu pia awabariki na ninyi. Na mwisho nitoe pongezi na shukurani pia kwa wageni wetu ambao wametufikia kwa kuitikia mwaliko wa vijana wetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nawapongeza sana sana sana. Mmetutia moyo kabisa, hasa mgeni rasmi na timu yake. Nimeona ni jambo la kushangaza. Mgeni rasmi alikuwa anatafutwa, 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 kumbe amepigiwa simu jana na kuwa tayari kwa leo. Mnaweza kuliona jambo hili? Sijui kama mmefuatilia mazungumzo vizuri. Ni jana, alafu tena usiku.
Naitwa Dora Philip OBONYO, wengi wamezoea kutoa jina la OBONYO. Nimefurahia sana mwaliko wa leo kuwa mgeni rasmi. Kwa kweli nimevutiwa na vitu vingi sana. Nimeona ni jinsi gani vijana wa kanisa hili walivyowiva. Ni watoto ambao wamefundishwa, wamejua swala la utoaji. Na nimeona kwamba hata katika huduma wanambariki sana mchungaji wao. Na nimetamani kitu kama hiki hata katika makanisa mengine kiweze kutokea.
Dada OBONYO, nini wito wako kwa kanisa la Mungu kote duniani na wote wanakusikiliza?
Yes. Amina. Wito wangu ni kwamba wawafundishe watu walijue neno na wasimame katika neno. Bila kuwafundisha neno wakalijua neno, wataendelea kutangatanga huku na huku bila kujua kwamba wasimamie wapi.
Kwa kifupi, unaabudu kanisa gani na liko wapi?
Mimi naabudu kanisa la Pentekoste Manaim, iko Kinyantira kwa Pastor Lion Mangole. Niko chini ya Pastor Lion Mangole, babangu wa kiroho. Nampenda, amesababisha nimekuwa leo OBONYO.
Wakaribishe watu.
Okay. Napenda kuwakaribisha sana Kinyantira. Ujisikie huru. Babangu ni mtunzi mzuri wa vitabu, ni mtu anayesoma neno, anafundisha neno, utaliishi neno. Karibu sana.
Nawapenda na bye bye, karibuni tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua R. Robe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Namshukuru Mungu nilikuwa nimepata mwaliko wa kuja huku Chanika kwa ajili ya kuja kudhihirisha huduma yangu ya uimbaji. Nashukuru Mungu, nimemwona Mungu, watu wamebarikiwa. Na pia nimejifunza mambo mengi sana ambayo pia naweza nikashare na waimbaji wenzangu, na mimi katika uimbaji nimejifunza katika utoaji, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anayatenda. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi sana, unaweza ukaendelea kunifuatilia ili kwamba uweze kunipata. Unaweza ukaenda kwenye channel yangu ya YouTube naitwa Joshua R. Robe, usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare nyimbo zangu. Lakini Facebook unaitwa jina hilo hilo Joshua R. Robe. Facebook hapo, lakini WhatsApp unaweza ukanipata kwa namba 075 34 83 38 4 mwisho. Asante sana. Bye.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Dani Belteshaza Masud. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda sana kumwimbia Mungu. Binafsi kuna nyimbo nyingi nimefanya, lakini nina account ambayo bado iko empty kabisa ya YouTube. Iko empty, sija upload nyimbo hata moja. Nina matumaini kwamba kuanzia wiki ijayo na kuendelea unaweza kunifuatilia kwa account yangu ambayo inaitwa Dani Belteshaza. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natumaini utafurahi sana.
Mtumishi, unajisikiaje? Umejisikiaje kwa tendo hili ambalo vijana wamefanya siku ya leo?
Kama mtumishi wa Mungu nimesikia kutiwa moyo sana kwa kazi niliyoibeba. Nimewaona wakinitia moyo na nimewahesabu kuwa watumishi wenzangu katika safari ya utumishi. Nimetiwa nguvu, nimetiwa moyo na nimejengwa sana na kitendo ambacho wamefanya. Nina waaga wote na kuwakaribisha tena katika kazi ya Mungu tuliyo nayo. Mungu awabariki.